Waamuzi 6 fungu la 16 inasema, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu uliye mbinguni, tunasema asante kwa wakati huu tunapoanza kipindi hichi, ukaweze kutusaidia tuweze kutulia, ukaweze kutupatia usikivu. Tunaomba machache kwa jina la Yesu Kristo, amina. Makaribisha PF wa Mikocheni.
Nyie mmekaa hapa alafu karibu na vitabu alafu mnapiga kelele. Eh? Haya.
Ewe Yesu uliye nuru yangu, fungua macho yangu, nione utukufu wako Bwana, nipate tumaini. Ewe Yesu uliye nuru yangu, fungua macho yangu, nione utukufu wako Bwana, nipate tumaini.
Ninakuabudu, ninakuheshimu, wewe ndiwe Mwokozi wangu. Wewe unanipenda, wastahili sifa, pendo lako ni la ajabu. Ninakuabudu, ninakuheshimu, wewe ndiwe Mwokozi wangu. Wewe unanipenda, wastahili sifa, pendo lako ni la ajabu.
Wewe ndiwe mfalme wa amani, ndiwe mtakatifu. Ulishuka chini
Kambi la watafuta njia na mabalozi Chalinze. Kambi la watafuta njia na mabalozi Chalinze. Mnaumwa na njaa? Wangapi wanaumwa na njaa? Sasa ni muda wa ibada. Kama jirani yako amelala, mwamshe, mwambie ni muda wa ibada. Namkaribisha Mchungaji Msafiri Mtenzi.
Hamjambo, habari za leo, hali zenu? Hebu tupungiane mikono. Jambo la pili, kila mtu aniangalie mimi hapa. Mmeniangalia? Na vidole vingapi? Vitano. Nasema hivi hivi, sio 20. Na vidole vingapi? 9. Na nyinyi mna vidole vingapi? Nyinyi mnavyo 20 mkononi. Mkononi viko vingapi? Miguuni. Mna macho mangapi? Kwa nini mna mawili tu? Hamjui sababu eti? Okay. Basi tunamshukuru Mungu tena ametupatia nafasi nyingine. Jana jioni tuliangalia video kidogo ambayo ingeweza kutia moyo kufanya kazi ya Mungu, na pia tulikuwa na somo ambalo lilikuwa linatutaka tuwe courageous katika kufanya kazi ya Mungu. Lakini leo tena tunaenda kwenye kiwango kingine tena cha kuweza kujifunza kumwelewa Mungu wetu. Mungu anatupenda, semeni amina. Na Mungu anataka sisi tuwe rafiki zake, tuweze kuongea naye, semeni amina. Na Mungu pia akikuangalia wewe anakuona unaweza kufanya mambo fulani, ijapokuwa wakati mwingine wewe unaona kwamba hauwezi. Semeni amina. Kwa hiyo leo nitapenda tumwangalie mtu mmoja ambaye yeye alikuwa anajiona kwamba hawezi wakati Mungu aliona anaweza. Tuombe. Tufumbe macho tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, umetupatia vipawa vya pekee ndani yetu. Na vipawa hivi mara nyingi hata tumekuwa hatujui kwamba tunavyo. Zawadi za kipekee ulizotupatia ni kwa ajili ya kukutumikia wewe. Asante Mungu kwamba kama ulivyokuwa unatafuta watu zamani unawachagua kufanyie kazi, na leo bado unafanya vile vile. Sasa katika makambi haya tunajiweka katika mikono yako, ututumie kadiri unavyopenda na utufundishe na utusaidie kuelewa na kufanya uamuzi. Asante Baba, tunaomba katika jina lako Yesu, amen. Sasa jamani, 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 tunaangalia katika Waamuzi sura ya 6 na ule mstari wa 12. Somo langu la leo tena linasema unaweza. Semeni unaweza. Oh, semeni ninaweza. Kwa neema ya Mungu ninaweza. Okay, hilo neno kila siku ya maisha yako liweke katika akili zako. Ukiliweka utafanikiwa. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, Mungu anamwona mtu fulani. Anamwona mtu fulani. Huyo mtu anaitwa Gideon. Anatazama katika watu wote walio katika Israeli, lakini anaona mtu mmoja anaitwa Gideon, Gideon. Na anamuona Gideon kama mtu mwenye uwezo wa kipekee kabisa. Anamuona kama amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Israeli. Anamuona kama rais wa nchi, anamuona kama mwamuzi, judge.
Anamuona kama mtu ambaye anawakomboa Israeli. Lakini ngojeni muone anapoenda kumfikia inakuwaje. Waamuzi 6:12, Biblia inasema hivi: Malaika wa Bwana akamtokea Gideon, akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ye shujaa. Na alimkuta anapiga ngano, kwenda kukata mavuno, anapiga ngano. Sasa mpiga ngano, mpika vitumbua, mchoma mishkaki anaweza kweli kuwa shujaa? Gideoni alipojiangalia akasema, mimi kazi yangu ni mpiga ngano, mkulima, nitakuwaje rais? Mungu akasema unaweza kuwa jaji mkuu na jemadari wa majeshi ya watu wangu Israeli, na nikikuangalia na kuona wewe kama mkombozi wa kuwakomboa watu wangu. Lakini sikiliza Gideoni alivyosema. Tena tunasoma mstari wa 14 unasema, Bwana akamtazama kama anavyokutazama sasa hivi. Mungu sasa hivi anakuona, hakuoni? Anakuona. Kwa sababu akamtazama. Alipomtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Wamidiani. Nimekutuma sasa, wewe ndio kafanya hivyo, utawaokoa. Nenda kawaokoe kwa watu wangu, uwaokoe Israeli, mimi nakutuma wende. Gideoni akasema, Gideoni akamwambia mstari wa 13, Bwana, ikiwa Bwana yuko pamoja nasi, mbona mambo haya yametupata? Yako wapi matendo yako makuu ambayo uliwatendea baba zetu? Si wewe ndio ulitoa Misri? Anaanza kulalamika wakati Mungu amemchagua, anaanza kujiona hafai. Alafu anaendelea kusema mstari wa 13, akamwambia, Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini. Mungu anaambia unaweza, yeye anasema mimi siwezi, mimi ni maskini sana katika Manase, na mimi ndimi nilio mdogo katika nyumba ya baba yangu. Sasa mimi saa nyingine ninaposoma Biblia ninashindwa kuelewa. Mungu anamwangalia mtu, anaona anaweza. Mungu anakuangalia wewe hapa, anaona unaweza, na wewe unaanza kusema oh, mimi ni maskini. Wewe maskini, lakini aliyekuita ni tajiri. Semeni amina. Oh, alafu mimi ni mdogo. Kwani Mungu haoni kwamba wewe ni mdogo? Yeye anakuona mdogo, anakuona maskini, lakini anakutaka tu wewe. Mchana wa leo nataka nikwambie unayenisikiliza hapa na mnayenisikia kama ni kupitia mtandao, wewe ndio unajiona maskini, wewe ndio unayejiona mdogo, wewe ndio unayejiona huwezi, lakini Mungu akikuangalia anakuona unaweza. Amen.
Amen. Amen.
Siku moja bwana, nimeenda kumtembelea rafiki yangu mmoja, nilienda kwenye kundi moja kwenda kuabudu, nilikuwa mchungaji wa mtaa mwaka 94. Nafika pale nimekaa, nimevaa shati la mikono mifupi, nimevaa jinzi, nimevaa nini, maana yake nilikuwa tena wakati huo bado mchungaji kijana kijana kidogo. Kwa hiyo nikasema leo nikienda nimevaa shati ya mikono mirefu na tai wataniambia nihubiri, navaa mikono mifupi ili wasiniambie kuhubiri. Wakiniambia sema amuoni nimevaa kwa mikono. Kwa hiyo nikafika sasa, mchungaji tunashukuru umefika hapa. Mimbara ndio hii ya kwako, mimbara ni ya mchungaji. Nikasema hakuna. Leo yule aliyepangwa ndio atakayehubiri. Yule rafiki yangu akaingia pale akaanza kuhubiri. Kijana ametoka kuoa na mtoto mmoja tu, nguvu ziko nyingi. Akahubiri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, akatoa wito, watu wakapita mbele. Roho wa Mungu akaniambia, msafiri mtenzi, ngoja nikwambie kitu. Yule unayemuona yule atakuja kufanya kazi yangu na atafanya kazi, atapeleka injili katika kona zote za Tanzania. Sasa nenda umwambie kwamba aende kwenye chuo asome awe mhubiri. Nikatoka, tulipotoka pale nikamshika mkono nikamkumbatia, nikamwambia, bwana wewe Utakuja kuwa mhubiri bwana. Sasa nenda kwenye chuo. Akasema mimi sasa wala mimi siwezi kwenda. Kwa nini? Mimi sijasoma. Hujasoma lakini unajua kusoma na kuandika Sasa ndio inatosha bwana kwa sasa. Mimi sijasoma, mimi ni masikini, siwezi. Nikamwambia Bwana, we unaweza na Mungu anataka we umfanyie kazi. Akasema siwezi, akakataa mpaka nikawa disappointed. Mtu mwingine unamwangalia naimba, bwana nenda ingia kwenye kwaya. Oh, mimi siwezi kwenda kwenye kwaya, fanya hiki. Oh, una vitu Mungu ameviweka ndani yako. Hakuna hata mmoja kati yetu hapa ambaye Mungu hajaweka vitu ndani yake, kwa sababu wewe bado haujavijaribu kuvifanyia kazi. Semeni amina. Una vitu ndani yako ambavyo Mungu anataka viutilize, Mungu anataka vitumie. Akakataa. Siku moja asubuhi asubuhi akasema nenda tena kwa yule mtu. Yule mtu nimeshakwambia atafanya kazi baadaye, atakusaidia we kama mchungaji. Nikaenda saa 11 asubuhi kabla hajaamka, nikapiga hodi. Nikamwambia nimekuja mara ya pili na kuambia kwamba Bwana unapaswa kumtoa. Asema nimeshasema mimi ni masikini, sijasoma, sina uwezo huo. Nenda kwa wengine, mbona washiriki wako wengi. Mchana wa leo Bwana amekuona wewe. Unajiona ufai, lakini nataka nikwambie Bwana amekuona. Unasema oh, mimi mtoto. Hey, wewe ni mtoto lakini Bwana amekuona. Akakataa, nikaondoka. Baada ya majuma mawili tena nikaenda, nikamwambia Bwana, mimi nimekuja Bwana, wewe una kitu ambacho Mungu anataka kitumie. Akasema mchungaji, mimi nimesema haiwezekani na ninakuomba usije tena. Nikamwambia oh, okay. Nikamwambia hii ni mara ya mwisho. Mungu amekuita mara tatu, unakataa, hii ni mara ya mwisho. Sasa kitakacho kutokea ni wewe na Mungu, mimi nakwenda. Na nilienda tena saa 11 asubuhi. Nilipotoka tu mke wake akamwambia, wewe unacheza na Mungu wewe. Mungu amekuita mara zote, anatuma mtumishi wake, unakataa. Basi akajifikiria, akasema basi nimekubali. Akanifuata na yeye saa 11 asubuhi. Mimi nilimwendea saa 11 asubuhi na yeye akanifuata saa 11 asubuhi. Akasema na mimi nimekuja. Ehe, nimekubali. Semeni amina jamani. Utakataa mara ngapi wito wa Mungu anaotaka umtumikie? Utakataa mpaka lini? Acha kutoa sababu. Mungu kakuona unafaa. Kijana tukamchukua tukampeleka kwenye shule akasoma, akamaliza vizuri kwenye shule yake ya uinjilisti, alifanya vizuri kabisa na watu wakampenda, na akachaguliwa kwenda kufanya kazi ya uinjilisti. Amina. Na vipawa vyake vikaonekana, anaweza kuhubiri, anaweza kumconvince mtu, ana roho wa Mungu, Mungu anamsaidia na Yesu yuko pamoja naye. Sasa tukampangia kijiji kimoja. Kwa hakika kati ya watu ambao tuliwapangia vijiji, yeye kijiji chake kilikuwa kigumu kidogo, kwa sababu biashara kubwa ya watu wa kijiji pale, kijiji kile ilikuwa kupika pombe. Kinywaji ambacho kilikuwa kinapendwa pale katika kile kijiji ilikuwa ni pombe. Maji mtu anakunywa mara mbili kwa wiki, lakini pombe anakunywa kila siku. Alafu walikuwa na craft, ujuzi fulani ambao walikuwa wanawazidi karibu vijiji vyote, uchawi. Sasa huyu kijana ndo akachukuliwa akapelekwa pale. Nikampakia kwenye gari la kazi Land Cruiser, nikamweka na familia zake na mizigo yake michache, tukaenda kumtua kwenye kijiji. Baada ya kumtua tukamwombea, Mungu naomba mbariki, mfungulie njia, kazi yake iende vizuri. Na yeye akafurahi, akaanza kwenda nyumba kwa nyumba. Kila nyumba akifika wanamfukuza. Toka, hatutaki sisi watu hapa. Kwanza wewe tunajua finally utatuambia kwamba tutaki kupika pombe na hii ndio biashara yetu. Finally utatuambia kunywa pombe sio vizuri na sisi ndio tunapenda kunywa pombe kuliko maji. Finally utatuambia tuanze kuacha mambo yetu ya nguvu za giza, na hiyo ndio inatusaidia sisi tukitaka kusafiri hatutumii nauli. Kwa hiyo wakamkataa.
Akanipigia simu akasema, mchungaji, nilikwambia sasa hapa mimi hawanitaki, sasa uje unichukue. Nikamwambia bwana, hata mwezi haujamaliza bwana, wewe umaliza hata miezi mitatu. Akasema hapana, na nimeona kwamba nguvu za giza ndio nyingi. Sabato ya kwanza nimesali tu mimi na mke wangu chini ya mti. Sabato ya pili mimi nimeshachoka, nimezoea sehemu ambayo ina washiriki wengi, kwaya zinaimba. Sasa hapa kwaya ni mimi mwenyewe, sadaka nakusanya mimi mwenyewe, nyimbo za vitabu naimba mimi mwenyewe. Naomba tu uje unichukue. Kama zitapita wiki mbili haujanichukua, mimi ninarudi mwenyewe. Akasema haya maneno sasa. Sasa wakati anaendelea kuelezea ugumu, usiku ule akasikia watu wanapiga ngoma sebuleni kwake na wanacheza. Basi ngoja nichungulie. Alivyochungulia watu hawaonekani, lakini wanacheza ngoma. Anasikia kabisa watu kama wanacheza hivi, anasikia wanacheza. Akatoka akaangalia, haoni mtu. Mke wake akaanza kutetemeka, akachukua upanga, akaanza anakata namna hiyo. Mimi nataka niue hao watu, anakata upanga, anakata hewa, wale watu ndio wanazidisha kucheza ngoma. Mwisho wake mmoja akamgusa shingoni. Mtu anamgusa lakini hamuoni. Akarudi chumbani, wakafunga mlango. Baada ya muda tena akuta ngoma zimehamia chumbani. Akaambia mume wake, kesho asubuhi kitu cha kwanza ni kurudi kwetu. Kwanza kuna chakula kingi, kuna raha, kuna nini, na kuja kuteseka hapa nini? Na wakati alikuwa anapata posho yake kama 15,000. Posho 15,000 mimi naipata kwenye bustani yangu. Akasema, pasta, usipokuja kunichukua watu wanacheza ngoma ndani. Sasa wanacheza ngoma kweli. Nikamwambia basi nakuja, ngoja niahirishe mambo yote nije. Kumbuka pointi yangu ni kwamba wewe unajiona maskini na uwezi, haujasoma, lakini Mungu anakutaka tu wewe. Wewe ambaye unajiona yeye ndio anakutaka wewe, kwa sababu wale wenye mali watamsumbua. Anakutaka wewe na kosa kwako mali na kosa kwako kisomo. Anajua kwa sababu haujasoma utakuwa unamtegemea yeye zaidi badala ya kutegemea kisomo. Anakutaka siku ya leo Bwana. Amen. Anataka umfanyie kitu fulani. Nikaondoka haraka haraka nikafika pale na hema langu kama mahema yenu hapa, nikaanza kuweka nje. Akasema, mchungaji, hapana, huwezi kulala kwenye hema. Kwenye hema anaweza wasije, njoo ulale hapa kwenye sebule yetu. Maana alikuwa na chumba na sebule. Sasa kweli sema yeye, hebu niulize, ingekuwa nyinyi mngeenda kulala sebuleni au msingeenda? Mnijibu, hebu niangalieni kwanza, wengine waniangalie. Hebu niangalieni hapa. Nasema mungeenda, mungelala sebuleni, msingelala sebuleni? Mungelala sebuleni? Hamuogopi? Mnaogopa lakini mtaenda tu kulala hivyo hivyo, si ndio? Hata mimi nilikuwa naogopa ogopa, lakini nikasema acha nikalale hivyo hivyo. Nikaenda nikalala. Saa 5:45 hivi kuelekea saa 6, wale watu wakaja na ngoma. Wakaanza kucheza na waangaliwa siwaoni wakati wanacheza pale. Akasema, mchungaji kutoka chumbani, si umeona? Nikasema kweli nimeona. Sasa tunafanya nini? Wakaanza kucheza pale. Sasa mnifungulie huko chumbani basi na mimi niingie, kama tukae tuwe wote huko. Wote tunaogopa kumwamini Mungu. Wakati mwingine kuna akukufanya usiwe muoga. Unakuwa muoga lakini pia unamwamini nani? Mungu. Lakini ukimwamini sana Mungu, uoga nao pia unapungua. Kwa hiyo tukaingia chumbani, tukaanza kuimba nyimbo na wenzetu wanacheza ngoma. Tunaimba, nikamwambia jamani, hapa mimi naona hapa hatujapata jibu la matatizo yetu hapa. Sasa kitu cha kufanya ni hiki. Kwa nini tusichukue Biblia twende tukawahubirie? Mimi naamini wenyewe wanatusikia na sisi tunawasikia. Ha, kweli kweli. Mama akasema lakini mimi bwana nitakuwa nyuma huku, nyinyi ndio mtangulie. Na yule kijana akasema wewe mchungaji ndio utakuwa mbele tunaposogea pale. Wasije wakanitoboa macho bure. Mungu anakutaka tu wewe, wewe tu ndio Mungu anakutaka. Yule mtu alikuwa anasema amen. Yuko wapi sasa? Mbona hasemi sasa hizi? Au amerudi kwao kidogo kwa muda?
Na leo nilikuwa nataka nimuone mchana, maana siku nasikia amen. Hapo ana kikundi fulani hivi kina support mambo. Ameenda wapi yule mtu wa Mungu? Au bado anapiga gwaride huko?
Haleluya, atakuwa anapiga gwaride huko.
Sasa basi tukatoka kama ta Biblia Kiswahili cha Kimvita. Jamani, asanteni sana kwa kuja na tulikuwa tujawaalika lakini umekuja. Sehemu zingine huwa tunahangaika kualika watu mpaka tunasumbuka we, lakini nyinyi mmekuja bila kualikwa, asanteni sana. Sasa tunawaombeni kitu kimoja. Tunaomba mpay attention, fais attention s'il vous plaît. Msikilize kwanza. Kwa sababu nataka tuseme neno la Mungu. Niliposema sikilizeni, tukaona ngoma zimefanya nini? Zimesimama, sema très bien. Asante sana. Amekuja nini? Alikuwa amefika huyo. Sikia, amen, amen. Tukasema très bien, vizuri sana. Kama sasa sikilizeni, somo la leo tufanye somo la, nikageuka nyuma nikaongea na nani? Na mwinjilisti. Bwana, tufanye somo gani? Tuambie juu ya Sabato bwana. So, okay. Leo tutajifunza juu ya Sabato ya kweli. Sabato ya kweli sio Alhamisi, sio Ijumaa, sio Jumapili. Sabato ya kweli ni siku gani? Jumamosi. Na hiyo siku Mungu anawataka mfanye ibada. Kwanza anawapenda, Mungu anawapenda watu wote, hata nyinyi hamuonekani, lakini Mungu anawaona. Na tunawaomba ikiwezekana tena na kesho mje. Nikaona yule mama ananivuta kote, anasema mimi sitaki na kesho waje. Nikasema mama, wacha waje, kama watakuja kunania. Akasema wasije bwana, maana nakosa kupata usingizi. Tukahubiri, tukahubiri na tukasema sasa hebu ngoja tuongezee kitu kimoja. Hivi mnamjua Yesu? Nadhani mnamjua. Kwa sababu najua nyi wenzetu ni wa kanisa fulani liliokuwepo pale, nilikuwepo moja tu. Basi tunaomba sana kwamba siku ya ibada tutakuwa tunaabudu siku ya Jumamosi. Karibuni sana, tunawapenda. Tukasema maneno mengi na tukawashukuru kwa kufika. Tukasema basi jamani, mwende kwa amani ya Bwana. Tunashukuru kwa kutukaribisha kwa ngoma. Watu wanaokaribishwa kwa ngoma ni watu wakubwa wa serikali. Waziri anapokuja kinatafuta kikundi kinamchezea, lakini si ni watu wadogo, mmekuja mmecheza kwa ajili yetu, mmepiga na ngoma. Asanteni sana, Mungu awabariki. Basi tutaonana tena. Saizi mwende tu nyumbani na sisi tupate nafasi ya kulala. Hawa wanatoka wapi? Bino bato bouti wapi? Mboka na bino eza nini? Bakombo na bino eza nini? Boye bisangai. Mumetoka wapi? Mbona hiyo? Amen. Mungu awabariki sana. Mnatia moyo. Yaani ningekuwa na mchele ningewapikia wali. Mungekula. Sasa unaona hiyo wameongeza na kitu kipya kabisa hivi. Tuna watu bwana, hii tuna hazina. Ndio maana nasema kwamba usiseme siwezi. Mungu amekuita. Gideon Mungu anamuita anasema siwezi. Kwa hiyo tukafanya, nikamwambia narudi, akasema mchungaji ngoja tuangalilie na kesho. Kesho yake hawakuja. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Siku ya Jumamosi tulikuwa tunasalia kwenye mti wiki tatu hakuna mtu yoyote, lakini siku ile tukaona watu watano wamekuja na mmoja macho yake yametumbukia ndani. Yaani amezama ndani anaangalia kwa shida. Kumbe yule ndo alikuwa anapiga ile ngoma kubwa. Babam, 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 babam. Mungu anakutaka wewe, usiseme mimi mtoto. Mungu anisikia useme oh mimi mwanamke, useme oh mimi napikaga vitumbua. Mungu anakutaka hata kama wewe ni mpika vitumbua, anakuhitaji Bwana. Anahitaji mchungaji, anahitaji mpika vitumbua, anahitaji mwalimu. Mungu anatuhitaji wote katika kazi yoyote tunayofanya, anakuhitaji. Ndugu yangu mpendwa ulioko hapa, naomba usikie Bwana. Acha mambo mimi siwezi, uwezi. Nani alikwambia uwezi? Basi Tukaanza kujifunza, akasema mchungaji, asante kwa ujio wako. Wakaendelea kujifunza. Siku ya ubatizo ilipofika, nikaenda kubatiza pale. Yule mtu akasema, aliyozama macho akasema, sasa bwana, ngoja nitoe ushuhuda. Mnafikiri alisema nini? Mnafikiri alisema nini kwenye ushuhuda? Mimi ndio niliyokuwa mpiga ngoma na ile sauti mliokuwa mnaisikia ya juu ni ya mke wangu. Hebu mke wangu imba kidogo. Halo! Kata, ni ile ile. Ni ile ile. Sasa tumeamua na hawa wenzetu hawa ndio tulikuwa tumekuja kikundi chao cha watu watano kikakata shauri, jamani, kumwamini Mungu. Sasa muangalie yule aliyekuwa anasema hivi, siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi. Mnaona alivyoweza sasa. Na wewe ni vile vile. Sijui kama mnanielewa. I cannot overemphasize hichi kitu. Sijui nisemeje muweze kunielewa. Watu wengi wako pale walipo kwa sababu ya wamechagua kuwa pale na wanajiona pale hawawezi kuvuka. Kama unakaa kwenye nyumba inayovuja, ujue wewe ndio umechagua, kwa sababu unaweza kuchagua kukaa. Mambo yote yako kwenye mikono yako. Nakumbuka nilitoa mfano nilipokuwa pale Morogoro, nilisema hivi, kulikuwa na watoto wawili. Hebu watoto wawili waje wenye miaka 3. Hawapo wenye miaka 3? Watoto, hebu mwenye miaka 7 aje, msichana mmoja mvulana mmoja hapa. Njooni hapa mara moja. Njoo, njoo, kimbia. Kimbia, wewe mwenyewe njoo, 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 njoo. Mnasemaje kutoka kwa huyu binti mzuri huyu? Unaitwa nani na unatoka wapi?
Nimetoka Mivumoni, naitwa Si.
Mivumoni. Huyu nitakuwa namjua huyu. Maana sabato iliyopita nilikuwa Mivumoni, nilikuwa na sabato ya wageni pale. Mungu akubariki. Mivumoni, Mungu akubariki sana eh? Uliniona siku ile pale? Ulinipenda au hukunipenda?
Nikupenda.
Asante jamani. Watu wengine hawanipendi, lakini yeye anafanya nini jamani? Ananipenda, asante. Na mimi pia nilikupenda ijapokuwa nilikuwa sikufahamu. Mwingine nataka wawili. Moja moja, njoo njoo njoo, kimbia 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 kimbia, njoo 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 njoo. Wewe wewe wewe, njoo njoo. Jamani, mbona mji? Aha, mnasemaje? Très bien. Unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Geoffrey Shadrack, natoka Mikocheni.
Mikocheni. Mnasemaje jamani? Sasa kulikuwa na watoto wawili kama huyu na huyu hapa. Walikuwa wanabishana. Mmoja anasema baba ana akili, mwingine anasema mimi sidhani kwamba baba ana akili. Watoto na nyinyi wengine mnakuwa na mambo, ndio maana saa nyingine waga mnachapwa. Mmoja anasema hivi baba ana akili, mwingine anasema mimi sidhani kama baba ana akili. Sema oh, okay. Kwa hiyo kale kadogo kakasema hivi, kama baba ana akili mimi nitamuuliza swali, nitaenda polini nitatafuta kandege kadogo kakinda kandege. Walikuwa wanakaa karibu na pori kidogo, kulikuwa na makinda makinda mengi ya ndege. Kakachukua kinda moja dogo, nikasema nitamuuliza baba, huyu ndege ambaye yuko ndani ya mikono, akasema nitaweka ndege kwenye mikono yangu, nitaweka hivi, nitauliza baba, huyu ndege aliyomo humo amekufa ama ni mzima? Baba akisema ni mzima, nitamminya taratibu, ndege atakufa. Nikitoa mikono naambia baba, ndege amekufa. Kumbe baba huna akili nyingi. Na baba akisema umekufa, akisema amekufa, atafanyaje? Hata mminya, atamwachia yule ndege. Wakasema jaribu, lakini mimi ninavyojua baba bwana, wewe hautamweza bwana. Basi kado kaenda akatafuta kinda la kwanza, kuna mayai, kuna nani ya pili, kuna nini, akuta kuna vitoto vya ndege viwili, akakachukua. Akasema baba, nilikuwa na swali. Akasema uliza mwanangu. Akasema baba, ndege walienda na mwenzi, ndege aliyomo amekufa au ni mzima? Ehe, mnafikiri baba alijibu nini? Hata nyinyi mmeshindwa jibu hapo. Mnafikiri baba alijibu amekufa au mzima? Baba akamwambia, mwanangu, ngoja nikuambie kitu. Kama Ndege amekufa au ni mzima, jibu liko kwenye mikono yako mwanangu. Sasa akaona kumminya hawezi kufanya nini, ikabidi tu amwachie. Asanteni, eh? Mungu anawapenda. Naweza kwenda. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tulioko hapa, jibu la matatizo yetu liko kwenye mikono yetu. Kama unataka kuweza au kuto kuweza, jibu liko mikononi mwako wewe mwenyewe. Ukitaka kushinda utashinda, ukitaka kushindwa utashindwa. Jibu liko kwako mwenyewe kwenye mikono yako. Kwa hiyo Gideon akamwambia Bwana, mimi Bwana siwezi. Mungu akamwambia unaweza na nenda. Na akasema kama ninaweza na niende, naomba unifanyie kitu kimoja, naomba unipe ishara. Ninachukua ngozi ya kondoo, nitaiweka sehemu ya nje ya nyumba, na huu ni wakati wa umande, naomba iwe kavu. Anaamka asubuhi ngozi kavu. Anasema sasa Bwana, mimi bado sijaamini kama utakuwa pamoja nami, nataka unihakikishie. Mpaka anaongea na Mungu. Una nafasi ya kuongea na Mungu wako mpendwa. Amen. Mungu anakusikiliza, lakini kwa bahati mbaya hausemi kitu. Wiki yote, mwaka wote umeisha, Mungu ametega sikio, wewe haumwambii, huna cha kumwambia. Sasa leo naomba uende ukamwambie Mungu kitu fulani, kwa sababu anasikiliza. Basi akaenda asubuhi, anakuta ngozi na maji sehemu, akasema Bwana, sasa nimehakikisha, ninahakika kwamba utakwenda pamoja nami. Mungu yuko tayari kukusikiliza. Mungu tayari kukusikiliza. Niamini ninachokwambia, nimeona. Mungu tayari kukufungua, kukuondolea mipaka, kukuondolea vikwazo, uweze kufika kiwango cha juu cha kumtumikia kwa level yoyote ambayo uko nayo. Mungu tayari kutumikia. Yuko tayari uweze kumtumikia. Akaenda akamwambia Gideon, una watu 32,000, hilo ni jeshi kubwa. Mkishinda mtasema mmeshindwa kwa uwezo wenu wenyewe. Sasa chukua, nenda kawatangazie watu waoga, waliotoka kuoa, waliotoka kulima shamba lao hawajavuna mahindi, sijui hawajafanya nini. Mtu yote muoga waambie warudi. Watu 20,000 wakarudi nyumbani na mbili, wakabakia 10. Mungu anambia hawa bado ni wengi. Mungu anaokoa kwa kupitia watu wachache waliojitoa, ambao wako tayari kumfanyia Mungu kazi, watu ambao wanasema na kutenda, watu ambao hawabaki na maneno tu, ni watendaji wa kazi, watu wenye maombi wanaomtegemea Mungu, na Mungu amejaza Roho Mtakatifu ndani yao. Watu wakasema bado ni wengi, 10,000 people are too many. Akasema wapeleke, atakaye kunywa kulambalamba hivi kujirushia huyo ndio mchague. Wakapatikana watu 300 wakaondoka, akaenda kwenye vita, na Gideon akashinda vita. Mungu anahitaji kukutumia Bwana, sema amina. Naomba ufunguke leo. Mungu anakuhitaji wewe. Makambi haya ukitoka akaseme kwamba mimi ninaweza na Mungu ananiwezesha, na uweke mipango yako ya kumfanyia kazi. Amen. Kwa sababu hiyo, ngoja niongeze kisa kimoja. Kwa sababu ya hawa watu, ngoja niongeze hata kimoja. Au mchungaji wa mtaa unasemaje? Tutie kitu kingine. Ngoja tuongeze kitu kimoja. Makasi na ngae siri. Nguvu zimeniongezeka au zimeniishia? Sasa ninachozungumza ni kwamba haya maneno ninayowaambia ni ya kweli. Watu wengine niliwaambia wakaenda wakayafanyia kazi, wakafanya vitu vya ajabu ambavyo sijawahi kuona. Mpaka mwenyewe nilipoenda kushuhudia machozi yalinitoka. Mimi nilikuwa ni mtoto ambaye ni mkimya sana. Kitu ambacho nilikuwa sikipendi nyumbani ni wageni. Kwa sababu wageni wakija wataanza kuuliza maswali, oh, unaitwa nani? Unasoma darasa la ngapi? Shuleni unafanya? Mimi nilikuwa sitaki kuulizwa maswali na watu, nilikuwa na aibu, siwezi kumwangalia mtu machoni hivi, kila kina naangalia chini, mpaka mama akasema nina hasara huyu mtoto wangu huyu. Si mtoto wa modele gani huyu? Nina hasara. Sasa mama yangu alikuwa hajaelewa kwamba Mungu amepandikiza vitu, alikuwa anangoja saa yake ifike. Shule.
Watu walikuwa wanapita, kulikuwa na barabara tu moja inaenda shuleni. Mimi nilitengeneza barabara yangu ya pembeni. Watu wakaona ni ya mkato, wakaona na wenyewe waanze kuipita ile barabara. Walipoanza kuipita nikahama nikaenda nyingine. Watu wakaanza kunifuata nikatengeneza nyingine. Kila barabara nikitengeneza watu wanakuja wanafuata. Kumbe hiyo ulikuwa ni uwezo wa uongozi na kuwafanya watu wafuate, waone njia yako ni bora kuliko njia ya watu wengine. Nikafanya mtihani, nikafaulu, nikaenda sekondari. Naenda sekondari nilikuwa mdogo, sijui kwa na miaka 14, sijui 13. Kwa miaka ilikuwa haiwezekani, tulikuwa tunasoma na wengine wananyoa ndevu. Niko mdogo mdogo tu. Hata watu kunionea walikuwa hawapendi kunionea kwamba utamuonea huyu sasa inakuwaje? Nikikosa chai wanakuja wananiletea. Yaani aibu aibu tu. Baadaye nikamaliza shule hivyo hivyo, nayo nikafanya vizuri kidogo. Baadaye nikaenda kuanza maisha, nikakutana na Waadventista wa Sabato akanihubiria. Walivyonihubiria nikapokea Injili, lakini nikaona na kitu fulani kinanigusa ndani ya moyo wangu kumfanyia Mungu kazi. Nikaenda kwa mzee wa kanisa pembeni, nikamwambia mzee, naomba unipatie Biblia 10 na masomo ya Sauti ya Unabii 20, niende kwenye eneo jipya ambalo sijawahi kwenda, nikafanye kazi ya Mungu na mimi nikafanya angalau mwaka mmoja tu. Semeni amina. Wengi hatutaki kuacha kazi zetu, mfanyie kazi Mungu kazi. Hatutaki, hatuko tayari. Nikachukua vitu vyangu nikaondoka, nikaenda kwenye kijiji. Kufika pale aibu zilikuwa zinaanza kupungua, nimeshamaliza sekondari form 4, nikaona sasa nitafanya nini? Okay, basi ngoja tu hivyo hivyo, eh? Nikaenda kwenye kijiji nikapewa chumba kwa nyumba moja, nikapewa chumba nikawa nakaa mle, masomo yangu nimeyafungia mle kimya, hakuna kuyatumia. Watu wakasema wewe tunavyokuanga ni mtu mpole, mtaratibu, inawezekana wewe ni mtu wa Mungu. Nikamwambia mimi niko kama nyie tu. Niko kama nyie tu. Lakini siku moja mama mmoja nilikuwa nafika hapa akasema, hivi wewe begi lako ile ambalo limefungwa hili na nini? Nikamwambia mama, usije ukagusa humo ndani, usije ukaona vitu vya ajabu humo. Mama akaogopa. Lakini kila siku saa 8 ya usiku nilikuwa naamka natoka nje naenda chini ya mwembe, nasema Baba wa mbinguni, naomba unisaidie, nipe nguvu niende kesho nikagawanye hivi vijuzuu nyumba kwa nyumba na niwatembelee watu. Hasa nina miezi miwili, Biblia zimekaa humu, naomba hii aibu Bwana, naomba uniondolee. Amen. Ah, Bwana Mungu aliniondolea aibu. Yule mama akaenda akafungua ile begi, akakuta masomo. Sasa, wewe una masomo mazuri namna hiyo ndio umekaa nayo hapa. Akasoma, akaenda kijijini akawagawia watu. Baada ya dakika 20 watu 75 wamekuja wanataka wajifunze mambo ambayo yameandikwa kwenye vile vijuzuu. Nikasema masomo ya Sauti Nabii nitakiwa nipatie la kwanza, la pili, la tatu mpaka la mwisho. Nikasema sasa nitawapeni yote. Kila mtu apewe somo yako hii ili yaishe mara moja waondoke. Hawakuondoka, waliendelea kuja. Hauna Biblia. Yule mama akaingia akasema Biblia nazo ni hizi hapa, akawagawia watu. Ndio mama akafungua mada akasema, we utakuwa unaenda kuwafundisha, mimi sijui mambo yenu wa Sabato, mimi ni Muislamu. Maombi. Mungu anajibu maombi Bwana. Baadaye wakasema hey, sasa hapa kuna kanisa la walokole kwenye kijiji hiki na kanisa la Wasabato. Sasa tuwakutanishe wazungumze mbele ya watu, atakayemshinda mwenzie, hilo ndio kanisa la kwetu tutajiunga nalo. Mnasema nini? Mnasema? Mnasema? Mimi sikusema amina. Akaja akasema wewe, ananiambia wewe, Jumapili tunakusanyika kwenye kiwanja cha kijiji, kuna miembe mitatu kwa pamoja na tumeshaalika watu, tunategemea kupata watu 350, 400. Wewe utasimama useme maneno yake wa Sabato, na wakamwita na yule akasema na wewe utasema maneno yake wa walokole. Yule akasema haleluya, haleluya. Hiyo ndio nafasi ambayo nilikuwa nikitafuta kwa siku zote. Sawa, nakubali. Akaniambia na wewe, mimi nikasema hapana, mimi siko tayari. Mungu akasema utakwenda tu. Alhamisi nimeanza kutetemeka kuanzia Alhamisi, wakati jambo litafanyika Jumapili. Alhamisi natetemeka, Ijumaa natetemeka, Jumamosi mate yameanza kukauka mdomoni. Woga. Unaweza kuwa muoga lakini una kitu. Mungu anataka ukitumia hicho Bwana. Pale unapouza maandazi na ndizi, uwage na kijuzuu unampa mtu Bwana. Share something. Watu wako tayari kusikiza maneno ya Mungu, sisi ndo hatujawa tayari. Ilipofika Jumapili asubuhi, Nikatafuta nguo nzuri ambazo nafaa kuvaa. Nikakuta nguo yangu iliyokuwa nzuri kuliko zote ni jeans. Nikavaa jeans. Nikatafuta shati, shati alikuwa sawa. Nilikuwa na t-shirt. Na wale wazee wa siku nyingi kidogo, miaka 96, wanajua kulikuwa na design moja ya t-shirt ilikuwa imeandikwa kaa chonjo saa mbaya. Hiyo ndio nikaivaa, nikaenda pale kwenye kiwanja, natetemeka. Nataka kuambia kwamba mnaweza. Natoa mifano yote hii ndugu zangu wapendwa wa kambi la Chalinze, ni kwa sababu nataka kuwaonyesha ya kwamba it is possible. Inawezekana, inawezekana. Usijione ufai, inawezekana. Basi ndugu zangu wapendwa, tulipofika pale namwangalia mwenzangu amevaa suti nyeusi, amevaa koti jeusi, shati nyeupe, suruali nyeusi, soksi nyeupe, viatu vyeusi, lakini vilikuwa vimetoboka kidogo. He was looking professional but not really. Kwa inaonekana yuko professional lakini si sana. Kwa mfano tai yake ilikuwa haijakaa vizuri. Ndio bwana, hii ndio maeneo yetu haya. Hizi ndio kazi zetu bwana, sio hawa eti sabato sabato. Sabato, angalia alivyovaa kwanza. Don't judge the book by what? By the cover. Akasimama bwana, akaanza kuhubiri. Sikilizeni. Biblia yake kwanza inaanzia kitabu cha Malaki inaishia Marko. Mimi mwenyewe pale na Biblia yangu mpya mpya inaanzia kitabu gani? Kutoka? Inaanzia Mwanzo inaishia nini? Ufunuo. Akasimama anahubiri, anaruka juu, anarusha miguu, koti linaruka namna hii, jasho linamtoka. Alisema watu wanapiga miluzi pia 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 pia. Mimi nikaangalia namna hii, nikataka kuondoka pale. Msimamizi wa ule mdahalo akasema kaa. Nikakaa. Alivyomaliza, zamu yangu na mimi ikafika. I have only one point I want to emphasize. Only one point. You can. Basi. Kama mtu aliyekuwa mkimya anatengeneza barabara yake, anaficha Biblia, anaficha masomo, leo amesimama hapa anahubiria watu. Wewe je, ambayo bado unaweza hata kusema sema, wewe si unafaa zaidi bwana? Wewe unafaa zaidi. Niliposimama mate amekauka mdomoni. Kulikuwa na mtoto mmoja amekaa pale, maji ameweka kwenye chupa, zile chupa za bia za zamani zile, ameweka kwenye chupa ya bia. Akatoka pale akaja akanipatia chupa na akanipatia ile maji. Ah, ndugu zangu wapendwa, yule mtoto sitakuja kumsahau. Watoto jamani, ukiona baba ametoka kazini amechoka, mpelekee hata glasi ya maji. Mpelekee hata siku moja mfika jioni, mtoto ulioko hapa, nenda jikoni kachemshe chai, gonga gonga tangawizi kidogo, tia pale, mwambie baba pole kwa kazi. Baba atajisikia vizuri. Na sisi wazazi tunatamani kujisikia vizuri kama nyie. Mfanyie kitu baba. Saa ingine amekaa, baba, hebu ngoja nikufanyie masaji hata nimenyemenye vidole huko chini. Umechoka, kazi yako ni mchungaji, ni kusimama tu siku zote. Mimi saa ingine nikitoka kwenye kuhubiri siku ya Sabato, wavulana wangu wanakuja huku mabegani wananiminyaminya, sema daddy, we can understand. Your job is not an easy one. We can understand. Tuwahurumie wazee, wazazi. Wazazi wanatupenda, nasi tuwapende watoto. Tusiwakasirishe. Saa ingine ukimkasirisha baba amekasirika kwa sababu yako, nenda akamwambia baba, I'm sorry, I won't repeat this again. Mfanye ajisikie vizuri, asisikie vibaya kwa ajili yako. Kaka nipatia chupa, nikasema aka katoto aka sio akili yake aka, kametumwa na Mungu aka. Nikanywa maji nikasimama. Niliposimama nikasema sikilizeni nyie. Leo mtapata neno la Mungu ambalo liko hai na linalofanya kazi na linalobadilisha. Sikilizeni. Unajua Wamesema kwamba Sabato sijui nini, lakini ngoja niwaambieni kwanza, hivi mnajua hata inapatikana wapi? Mimi mwenyewe sijui inapatikana wapi. Maana yake hapo nina miezi sijui 6 7 tangu nimeamini. Sijui kabisa, yani mafungu siyashika. Sasa sijui hapa. Nikasema ngojeni niwafungue fungu. Ninafungua namna niko kwenye Kutoka. Semeni tena. Nikasema sikilizeni jamani, niwaambieni Yesu mwenyewe alikuwa Mwadventista. Nafungua Biblia nakuta niko kwenye Luka. Kila nilipofungua ndipo fungu lilikuwepo pale. Nani alikuwa anafungua Biblia? Mungu hawezi kukutuma alafu asikuongoze na kukusaidia watoto. Hawezi kukwambia nenda China akakosa kupatia nauli bwana. Akikwambia uende China akafanya kazi ya Mungu, atakupa na nauli. Mungu alisaidia kufika, watu walikaa kimya kufika mwisho. Yule rafiki yangu akaja akaniambia hivi. Yule mchungaji akasema maneno alikuwa anasema ndio ya kweli. Hata mimi kuanzia leo nimejiunga na wewe. Nadhani muda utakuwa umeisha. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Haya, tuombe. Tuombe. Baba Mungu unaishi juu mbinguni, asante kwa ajili ya siku ya leo. Nilikuwa na neno moja tu, kuwaonyesha watoto wako walioko hapa na watu wazima kwamba inawezekana. Gideon alikuwa maskini, kabila yake ni ndogo, hana uwezo, lakini ulimwezesha. Bwana, kwa nini usituwezeshe na sisi? Tutakapotoka kwenye kambi hili la Chalinze, Bwana, tukawe tumewezeshwa. Fungua vipawa vya watu wako, waweke watu wako huru kwa matatizo ya kifedha, ya magonjwa, matatizo ya kukosa amani, wafungue, kwa sababu watafanyaje kazi yako wakiwa wamefungwa na minyororo ya umasikini, kukosa elimu na mambo mengine ya kutokujiamini? Tufungue sasa Bwana. Asante kwa ajili ya makambi haya. Hukutuleta tu hivi, umetuleta ili utukalishe chini, utufundishe, utuelekeze tunachotakiwa kufanya. Asante Baba kwamba kuanzia leo tunasema pamoja na wewe tunaweza. Naomba katika jina lako Yesu, amen.